Jazakallahu khaira. Ndugu zangu katika imani, mashallah, jazakallahu khaira. Nipo na wajina wangu Sheikh Ramadhan. Naam, Allah azza wa jalla amuongoze na sisi sote insha Allah, amwepushe na matatizo insha Allah. Jazakallahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Nasaha TV. Jina langu naitwa Ahmed Kombo. Najua na hamu ya kuniona inshallah. Utaendelea kuniona kwa uwezo wa Allah katika chaneli yetu hii ambayo ina mimbari mbalimbali ama ina mawaidha mbalimbali, darasa mbalimbali, tunajipatia pia na dua mbalimbali pamoja na kasaida na shidi ndani yake. Sheikh Ramadhani ameweza kusilimu kutoka katika dini ya Kikristo kuingia katika dini yetu tukufu, dini ya Kiislamu. Lakini kwa ufupi ataweza kutupa historia, ilikuwaje yeye kama yeye, nini kilimvuta katika dini yetu hii tukufu. Kimwangalia ni kijana kabisa, kijana mwenye nguvu, kijana mwenye uwezo. Nisiwe na mengi ya kuzungumza, kata kiu ya kuweza kusikiliza hichi. Sheikh Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru umeniwahi kwa sababu nataka nikwambie, hebu wape salamu kwanza wanaokutizama kupitia hapa Nasaha TV. Bila kuzunguka sana Sheikh Ramadhani, tunataka kujua kwanza Sheikh Ramadhani ni nani kwanza, tujue kabla Sheikh Ramadhani ulikuwa ni nani, historia, kwa nini uliamua kusilimu kuingia katika dini yetu tukufu ya Kiislamu, Ukiwa sasa hivi ushakuwa mwanafamilia na una uhakika sasa hivi uko kwenye sehemu sahihi, hata siku Allah akikuchukua una uhakika umechukuliwa kwenye dini sahihi kama ulivyokuwa unazungumza mwenyewe tulivyokutana nje ya kamera. Hebu tupe historia kidogo fupi, ilikuwaje mpaka ukafikia wewe kuwa Muislamu, ukafikia kuupenda Uislamu, ukafikia mpaka ukaniambia ni na malengo makubwa sana katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Bismillah.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia neema hii ambayo nimeipata. Mwanzo nilikuwa nikiitwa Nixon Edison Sawe, ni mzaliwa wa Machame, Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro. Mwenyezi Mungu namshukuru kwa kunijalia neema hii ya kufahamu ukweli, kujua dini sahihi ni ipi. Kabla ya hapo, kabla ya kuwa Muislamu, nilikuwa kama mwalimu wa dini shule ya msingi ambayo ipo Mbezi inaitwa Upendo Primary School. Nilikuwa nikifundisha pale wenzangu dini ya Kikristo. Yaani kipindi cha dini kulikuwa kuna mwalimu alikuwa anakujaga lakini alikuwa haji kila siku. Sasa vile vipindi ambavyo alikuwa haji, mimi nikawa nafundisha dini pale shuleni. Na pia nilikuwa kipindi ambacho nafundisha dini pale shuleni nilikuwa napata mafundisho kwa Askofu Gwajima, Kanisa la Ufufuo na Uzima. Nilikuwa napata mafundisho pale ya Biblia, nikaa na mimi nipo vizuri katika Biblia kwa sababu hata babangu wenyewe ni ameokoka, ni mchungaji, naye yupo vizuri katika Biblia. Basi hivyo na mimi nikawa nafundisha wenzangu kuanzia nikiwa shule ya msingi darasa la 6. Nifundisha darasa la 6 shule ya msingi mpaka jina langu la Nixon lika limekufa Nixon, nikawa wanafunzi wote mpaka walimu wakawa wananiita mchungaji kwa sababu nilikuwa na ndoto kweli ya kuja kwa mchungaji hapo baadaye. Basi nikafundisha dini shule ya msingi pale darasa la 6 na darasa la 7. Nikamaliza darasa la 7, alhamdulillah, nikamshukuru Mwenyezi Mungu, nikafaulu kuingia kidato cha kwanza. Kwa kidato cha kwanza nimesoma shule ya sekondari inaitwa Gogoni, ipo Kiluvya kwa Matias kwa nyuma. Basi baada ya kupangiwa pale shuleni nako nikakutana na rafiki yangu alikuwa anaitwa Stanislaus, naye alikuwa ni mwalimu wa dini pale shuleni kwa sababu baba yake naye mwenyewe pia ni mchungaji. Basi tukawa tunashirikiana naye kufundisha dini pale shuleni, nako jina langu ambalo nilikuwa naitwa shule ya msingi mchungaji, nako sekondari pia nako likamia, wakawa wananiita mchungaji. Basi nikafundisha dini pale kuanzia Januari nilipofika pale shuleni, vipindi vya dini nikaa naingia nafundisha dini. Ilipofika kwenye mwezi wa 6, kuanzia mwezi wa kwanza Januari mpaka mwezi wa 6 bado nikaa nafundisha dini pale shuleni. Ilipofika kwenye mwezi wa 6 nilinunuaga simu moja ya Huawei ya simu za touch hizi. Nikaanza kuangaliaga mihadhara ya Ustazi Mazinge. Mimi katika dini kweli ni mtu mmoja nilikuwa mbishi sana. Yaani ukiniambia masuala ya Uislamu Yani sikuelewi, yani naona kama vile si unaniambia nini? Kwa sababu hata kijiji nilichotoka kule Machame hakuna sehemu pana msikiti wala hazana, hata watu hawajui nini maana ya hazana. Yani subhanallah, yani hata hazana watu hawajui. Ukienda umevaa hawaifahamu kabisa hazana.
Hawajui kabisa adhana. Subhanallah.
Yani ukienda hata umevaa kanzu kama hivi, watu wanakukimbia, wanajua kabisa unakuja kulipua kanisa. Umeona? Yani kijijini kwetu hakuna msikiti kabisa kabisa kabisa, na hata katika ukoo wangu mimi hakuna Muislamu kabisa. Familia yangu wote ni Wakristo. Basi nikaanza kufuatilia mihadhara ile. Nikanafuatilia, lakini moyoni mwangu nikanasema hawa waongo tu. Uislamu ndo nini? Kwa sababu sijawahi kabisa kujua Uislamu, kwa sijawahi kuufahamu. Basi mimi nafuatilia mihadhara. Siku moja kwa kitu nikajifunza, nikasema bwana, mihadhara huwa naiangalia, huwa nasikiliza vitu wanavyoviongea. Kwa nini siku moja na mimi nisifuatilie nijue ile swala ambalo wanaliongelea ni la kweli ama tu ni watu tu wanakaa sehemu wanaongea tu. Maana nilikuwa nikiangalia mihadhara nilikuwa naipuuzia, naona naipuuzia kwa sababu hata nikiwa Mkristo nakumbuka wazazi wangu walikuwa wananiambia bwana, Waislamu ni watu wabaya sana, watu wenye majini. Yaani ukikaa nao karibu, kwanza msikitini mle ukiingia, yani si kila sehemu pana majini msikitini. Basi siku moja nikasema ngoja siku moja niingie msikitini niangalie majini ni namna gani. Basi mimi nikatoka nyumbani siku hiyo nikaingiaga msikitini. Kipindi hicho nilikuwa bado sijasilimu, nikaingia msikitini. Kuingia msikitini watu wanaswali pale na mimi nawafuatisha, watu wanaswali na mimi nawafuatisha. Sasa kila nikiangalia watu wameweza kuswali, kila nikiangalia msikitini niona hayo majini ambayo walikuwa wanatuambia sioni.
Samahani kidogo shekhe, nikustopishe. Kipindi hicho umezungumza kuwa kwenu Arusha kulikuwa hakuna misikiti. Labda kipindi hicho ulikuwa ushakuja huko ndo huko Kibaha, ama ulikuwa ni sehemu gani ambapo uliingia msikitini?
Aha, ni hapa pa Dar es Salaam, kipindi ambacho nishakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nikanaingia msikitini, siku hiyo nimeingia msikitini nikaangalia msikitini kote, mbona majini siyaoni? Maana naambiwa msikitini kuna majini. Nikiangalia watu wanaswali, wanafanyaje? Mpaka watu wameweza kutoa sadaka pale, mimi nikabakia mle mle msikitini, marafiki zangu wametoka nje. Naangalia majini. Kasema mbona mnaambiwaga msikitini wana majini, kumbe hakuna. Basi nikasema basi kuanzia sasa hivi ni wajibu wangu kuutambua ukweli, kwa sababu Biblia ninaifahamu, ni wajibu wangu kutambua ukweli kwamba dini ya haki iko wapi. Alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu. Jua Mwenyezi Mungu huwa anamuokoa amtakaye na pia huwa anamwacha mtu angamia mtakaye. Wote sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Basi nikaomba dua, nikamwambia Mwenyezi Mungu, wewe ndo unayejua dini sahihi iko wapi. Basi kwa uwezo wako naomba unisaidie mimi nijue dini sahihi iko wapi. Basi kutoka pale namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaanza kufuatilia mazazi ya Nabii Isa ambaye kwao wanamuita Yesu. Nikaanza kufuatilia mazazi ya Nabii Isa, nijue kwamba huyu mtu alikuwa ni Muislamu ama ni Mkristo, kwa sababu katika mihadhara nilikuwa nasikia watu wengi wanasema kwamba huyu mtu alikuwa ni Muislamu na akawa anatoa ushahidi, lakini ule ushahidi mimi nikaukataa kwa sababu sikusoma. Basi nikaanza kufuatilia manabii mazazi ya Nabii Isa ndani ya Biblia, kwa sababu ndio kiongozi katika Ukristo ambaye kwa tunamfuata. Maana yule mediriki mpaka muda mwingine watu wanakufuru zaidi, wanathubutu kumuita yeye kwamba yeye ni Mungu, Nabii Isa. Basi mimi nikaanza kufuatilia mazazi yake katika kitabu cha Yohana. Ukisoma vile vizuri katika kitabu cha Yohana, ile Agano Jipya limeelezea vizuri mazazi ya Nabii Isa. Nikaanza kufuatilia huyu mtu kazaliwa vipi mpaka kufikia hapo yeye alipokuwepo. Kufuatilia katika Biblia nikajua Nabii Isa amezaliwa na mama yake alikuwa anaitwa Mama Mariam, ambaye ni mwanamke aliishi kwa miaka mingi pasipokuwa na mtoto. Ule Mama Mariam katika Biblia ukisoma vizuri kuna sehemu zinasema kwamba alipata ujauzito mwezi wa 5. Alafu Nabii Isa akaja akazaliwa na Yesu ambaye anaitwa Yesu akaja akazaliwa mwezi wa 12. Sasa nikafikiria kwamba mtu kapata mimba mwezi wa 5 alafu mwezi wa 12 kazaliwa. Nikatilia mashaka kidogo.
Nikasema labda kwa sababu ni mtu ambaye ni kiongozi labda wa dini, pengine labda Mungu ndo kafanya hiyo miujiza kwamba mtu azaliwe ndani ya miezi 5 na siku 25 nadhani. Basi ndani ya Biblia nazidi kusoma, nikafika sehemu nyingine nikakuta Yesu katika Biblia alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake namna ya kutia udhu katika mabakuli, alafu pia wanaenda kuswali. Sasa ndani ya Biblia ukisoma vizuri, Biblia ukisoma vizuri ndani ya ile Biblia unaona kabisa 100% kwamba huyu mtu alikuwa si Mkristo bali ni Muislamu. Basi nikanapata wakati mgumu sana kuchukua maamuzi, kwa sababu nilisoma ndani ya Biblia nikajua kwamba Nabii Isa hakuwa ni Mkristo bali alikuwa ni Muislamu. Umeona, kwa sababu pia wao wanasema kwamba Nabii Isa au Yesu anamuita alifariki akakaa kaburini siku 3 akafufuka. Lakini pia katika Biblia hiyo hiyo ukisoma, kwa mfano katika Biblia ukisoma Galatia 3 mstari wa kwanza, Biblia ile inasema, enyi wa Galatia msiokuwa na akili, ni nani aliyologa ninyi kuwa Yesu alikufa? Je, mlimshuhudia wakati anasulubiwa? Ile mistari ndio ikaanza kunitatiza kwamba huyu mtu kumbe pengine hakufa, ila tu ndivyo walivyoandika kwenye maandiko yao. Nikasoma sehemu nyingine, nadhani kama sikosei ni Yeremia au Isaya ile, kama sikosei, 50 mstari kama wa kuanzia 11. Inasema hivi, baadhi yenu huamini kwamba hakuna kiama ya wafu. Pia ndani ya Biblia nishangaza sana kiama kimetajwa, maana wao wanasema kiama huwa hamna, lakini ndani ya Biblia kimetajwa. Baadhi yenu husema kuwa hakuna kiama ya wafu. Basi kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama hakufufuka, kuhubiri kwenu ni bure na maneno ni bure. Asa ile mistari mpaka hapo nikapata ushahidi kwamba huyu mtu 100% hakuwa ni Mkristo bali alikuwa ni Muislamu. Sasa nikaanza kupata wakati mgumu, kwa sababu nikiangalia shuleni nafundisha dini. Shuleni mpaka mtaani watu wengi wananiita ni mchungaji, wanajua ni mchungaji. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimeshika dini sana ya Kikristo, ni mtu ambaye nimeshika maandiko mengi sana katika Biblia, na nikawa nafundisha wenzangu. Nikikutana na Waislamu wanaongea masuala ya dini, nikawa nabishana nao, yani nikawa nabishana nao, naambia je, ni waongo tu sijui nini. Umeona? Sasa nikanapata wakati mgumu sana kubadilisha dini, kwa sababu nikifikiria shuleni nafundisha, nyumbani baba yangu ni mtu anayefahamika kwamba ni mtu ameshika dini, ni mcha Mungu. Mtaani kote watu wananiita mchungaji. Shuleni nafundisha dini, kila mwanafunzi ananijua kwamba mimi baadaye nataka kuwa mchungaji. Nikawa napata wakati mgumu sana kufanya maamuzi. Na kipindi hicho ilikuwa ni mwezi wa 8, ilikuwa ni mwezi wa 11 tarehe 17 mwezi wa 11, ambao ndio siku ambayo mimi nilibadilisha dini. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Hiyo siku kwamba baada mimi sasa ya kukaa mimi mwenyewe nikafikiria kwamba dini sahihi nishaijua ni ipi. Nikasema kwamba mimi siogopi kufanya maamuzi, kwa sababu mwisho wa siku nikifa kaburini naingia peke yangu, siingii na wazazi wangu, siingii na mtu yeyote yule. Kaburini nitaingia mimi peke yangu. Na kama nishajua ukweli, ya heri nikafanya maamuzi. Yani sikuogopa kwamba nitaonekanaje nyumbani au shuleni nitaonekana vipi, sikuogopa hilo. Lakini moyoni mwangu nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu najua kama nikibadilisha dini nyumbani sitaweza kukaa nyumbani. Basi nikabadilisha dini. Ilikuwa siku hiyo ya Jumapili. Nilimfuataga ustazi mmoja, kipindi hicho tunakaa Mbezi. Nilimfuataga ustazi, nikamwambia ustazi, mimi nataka kubadilisha dini. Yule ustazi hakuamini, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa sana tunabishana masuala ya dini, naye mwenyewe alikuwa ananiitaga mchungaji, kwa tunabishana sana masuala ya dini, subhanallah. Kwa bishana sana masuala ya dini. Basi mwenyewe hakuamini kile ambacho namwambia. Ilikuwa siku ya Jumapili, siku niligoma kwenda kanisani. Nikawadanganya nyumbani kwamba naumwa. Yule ustazi hakuamini kile ambacho nimemwambia, kwa sababu alikuwa ananijua babangu, yaani familia yangu anaijua vilivyo. Basi nikamwambia ustazi, mimi kweli nataka kubadilisha dini. Yeye ile siku akaona kama ni utani mimi namtania, kwa sababu tulikuwa pia na watu wa utani utani, akaona kama vile mimi namtania. Mimi mwenyewe nikapatwa na hasira, kwa sababu ni kweli nataka kubadilisha dini. Nikamwambia ustazi, kama hutanisilimisha mimi nitaenda msikiti mwingine nikasilimu. Basi ndo akaona bwana huyu bwana kumbe yupo serious. Basi toka tarehe ile tarehe 17 mwezi wa 11 nikabadilisha dini. Badilisha dini, lakini ikawa ni siri yangu mimi na Mwenyezi Mungu.
Sikumwambia mtu yeyote, ila ibada nikasitishaga kufundishaga dini shuleni, nikasitishaga kufundisha dini. Wanafunzi wengi wakaniuliza, Niki, mbona siku hizi mchungaji utufundishi tena dini? Kwa sababu gani utufundishi siku hizi? Nikaambiaje, sasa hivi ataendelea kufundisha stani, sasa hivi mimi ngoja nipumzike kwanza. Kumbe kipindi hicho nilikuwa nishabadilisha dini. Basi nikaendelea siku muda wa ibada naenda msikitini kwa kujificha nafanya ibada. Sasa ilipo kuna siku ambao mwaka wa 2017 kwa shaisha mbenge mwaka 2018 ambao ilipo kidato cha pili kwenye mwezi wa 8, kuna mama mmoja ni rafiki yake mama yangu aliniona mimi natoka msikitini. Akaenda akamwambia, aliniona mimi natoka msikitini, alishangaa sana, huyu mtu anatoka msikitini anakuaje? Basi akaenda akamwambia mama, bwana mwanao nimemuona anatoka msikitini. Basi mamangu ni mtu alikuwa ananiamini sana. Nikarudi nyumbani akaniambia, mwanangu, mbona mambo umetoka msikitini afu nikiangalia siku hizi ufanyi maombi, utuiti ukatuhubiria, ufanyi maombi, shida ni nini? Nikamwambia mama, hapana, mimi sibadilisha dini. Nikamwambia mama, hivi wewe unawaamini watu wa nje ambao wanakuletea maneno kwamba mimi nimebadilisha dini? Kumbe kipindi hicho kweli nilikuwa nishabadilisha dini, sema nikanajilinda nyumbani ili mimi nikafukuzwa pale nyumbani. Basi sasa ikaja kufikia siku ikafahamika kwamba ni kweli mimi nimebadilisha dini. Hapo ndipo vitimbi vilianza nyumbani. Baada sasa ya familia yangu ilikujua kwamba huyu mtu bwana hatupo naye tena, amebadilisha dini, ndipo vitimbi vikaanza. Nikaanza sana kusimangwa mashuleni, mpaka shuleni walijua kwamba nimebadilisha dini. Nakumbuka yani siku hiyo nafika shuleni siku nzima wanafunzi wa form 1, wa form 2 mpaka kidato cha 4 mpaka walimu. Yaani mpaka ikafika sehemu walimu akaniita ofisini. Walimu wote wakaniita ofisini wakaniambia, ni mchungaji, kwa sababu gani umebadilisha dini, sijui nini, wakaongea sana. Basi mimi nilikuwa sina majibu mengi ya kuwajibu, bali tu niliwaambia kwamba mimi ndo maamuzi ambayo mimi nimeyafanya, ndo dini sahihi ambayo nimeiona mimi ya kuwa nayo.
Subhanallah, ndio dini sahihi ambayo uliona wewe.
Ndio dini sahihi ambayo niliona dini sahihi mimi ya kuwa nayo katika maisha yangu ya Uislamu. Basi wakanisema, mimi nikaa nimekaa kimya tu siku nzima siku hiyo, mpaka nilikosa amani shuleni, kwa sababu kila siku wanafunzi wa form 1 mpaka kidato cha 4 wananifuata, mchungaji, kwa nini umebadilisha dini, kwa nini, kwa nini? Yaani maneno akawa mengi mengi sana. Na pia baada ya shuleni kunaona naingia kipindi cha dini cha Kiislamu, ndipo alipochanganyikiwa kabisa kuona kwamba kweli da, huyu mtu hatupo naye tena katika dini yetu. Maneno alikuwa mengi, nilipitia mitihani mingi sana shuleni. Walimu wengine wakawa wananikasirikia bila sababu. Yaani unakuta nikifanya kosa dogo tu wenzangu wanaadhibiwa kidogo, lakini mimi naadhibiwa sana kwa sababu ya kubadilisha dini. Maana walimu wengi shule nilikuwa nasoma walikuwa ni Wakristo. Basi nilipofikia saa nyumbani, nakumbuka tuliamaga kutoka Mbezi tukahamia Kimarasuka, nikanaishi na kaka. Maana kakangu sio mtu wa kushinda nyumbani, nikaa naenda msikitini sapo kidogo nikapo nipo free kwa sababu sipo na mama wala na baba. Kidogo nikapo nipo free. Kaka akitoka akikwenda kufanya kazi zake, mimi nikirudi shule naenda msikitini nafanya zangu ibada. Msikitini nikawaelezaga, nikamwambia bwana, mimi nibadilishaga dini. Alhamdulillah, yani katika maisha ambayo mimi nimeishi hakuna watu wazuri wenye roho nzuri kama Waislamu. Kwa sababu baada ya kueleza mimi nibadilisha dini, yani toka pale shida ambazo zilikuwa zikinikumba labda kukosa nauli ya shule wakawa wananisaidia. Alhamdulillah, kuna kanzu moja msikitini wakanunuliaga, nilifurahi sana. Ndio maana nasema ni hakuna watu wenye roho nzuri kama Waislamu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anaeleza katika vitabu vyake kwamba Waislamu tunatakiwa tupendane. Basi mimi walinipenda sana pale msikitini baada ya kueleza kweli kwamba mimi ni Muislamu mwenzao, nimesilimu, nikaeleza na mazingira ninayoishi, basi wamenielewa. Sasa ikafikia kipindi kakangu, kuna kipindi aliumwaga, akaja mama pale nyumbani kwa kaka. Mama akakaa kama wiki. Baada ya kukaa pale sasa, kuna siku ambayo kuna majirani wa karibu na kaka, siku akamwambia mama, hivi kweli unakubali mwanao abadilishe dini kweli na nyinyi mkiwa mnamwangalia? Nakubali. Wakamsema sana mama pale jirani. Baada ya kumsema sana mama, naona aliumia moyoni mwake.